Inatolewa ya utendaji wa dhambi wa mavazi. Mtu anaweza akavaa vazi tu akajulikana kwamba huyu ni mshabiki wa dhambi fulani. Ukivaa kikuku tu unajulikana kwamba wewe ni ambaye huna matatizo sehemu zote, unaweza ukazifanyia kazi. Ndio maana yake nakupeni taarifa, we iga tu, iga tu. Si unapenda kuiga we? Kwamba sehemu zote uko tayari, sehemu zote za siri uko tayari wewe kutumikia upumbavu, kumwasi Mwenyezi Mungu. Ndio maana yake. Na wanaume nao wana ishara zao, kuteremsha suruali mpaka humu. Akishateremsha mtu suruali mpaka humu, yakabakia makalio huku chini anaikanyaga, basi huyu anaonyesha wazi kwamba hizo habari anazipenda. Liwati, dhambi ambayo Mwenyezi Mungu anakasirika, Arshi Rahman inatetemeka kwa watendaji wa dhambi hizo. Inafika muda unaambiwa mwanamke netball. Ukiulizwa mwanamke netball nini na mambo mengi, utasikia mwanamke pochi we. Haya, mitindo kama hii, mwanamke pochi, na wengine wanaiga wanasema mwanamke pochi.